Basi kwa majina yangu ninaitwa Pastor Emmanuel, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bado niko kwenye safari ya kwenda mbinguni na wala sijaona kitu cha kunifanya nisiende. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi nataka tuingie kwa neno. Watu wa Bandari, karibuni tena leo ikiwa ni siku ya mwisho wa mkutano huu. Bwana asifiwe sana. Leo ikiwa ndiyo siku tunamalizia mkutano huu wa Injili. Tulianza tangu juzi siku ya Alhamisi, na leo ikiwa ni siku ya Jumapili ambayo tunamaliza mkutano huu. Tunasema ni asante sana watu wa Bandari wote waliokubali kutusikiza na watakaokubali kutusikiza tena. Mungu awabariki sana, hata kuacha shughuli zako na kukaa mahali kusikiza, huo pia ni muujiza. Bwana asifiwe sana. Nuhu alitumwa na Mungu ajenge safina, lakini Biblia inasema ya kwamba safina ile aliijenga akahusisha wale aliyowahusisha, wengine wakakataa, wakasema Nuhu ni kama ujinga unaofanya. Wengine wakaungana na Nuhu wakapata kubarikiwa tena. Bwana asifiwe sana. Walioungana na Nuhu walipata uzima tena baada ya kuacha mwili huu, wakapata uzima. Wengine wakakataa, lakini baadaye ilikuwa kilio na maombolezo. Wakati maji na gharika ilikuwa imefika, wakasema Nuhu, tufungulie mlango, lakini funguo ikawa imechukuliwa na Yesu. Huenda leo ni siku yako mpendwa, ukapate kufunguliwa siku hizi zote nne. Huenda ulikuwa unatafutwa wewe ili upate kumjua Mungu. Huenda ukawa ulikuwa unatafutwa wewe ili maisha yako yabadilike. Huenda ulikuwa unatafutwa wewe ili nyumba yako na ndoa yako ibadilike. Huenda ulikuwa unatafutwa wewe ili watoto wako wabadilike. Lakini wengine wakasema na Nuhu, wewe unayotuambia hiyo ni kama ni uongo. Lakini Nuhu alikuwa akizungumza ukweli. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 7 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Bwana asifiwe sana. Mungu akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa zako zote katika safina,